Deni zangu zafutwa. Nitamsifu mkombozi wangu, jinsi atoavyo ushindi. Kwa uweza namshangilia juu ya dhambi ya mauti. Imeni juu ya mkombozi, kwa damu aniweka na fidiwa msalabani, deni zangu zafutwa. Nitamsifu mkombozi wangu, jinsi alivyonipenda, amenitolea uzima, nikae kwake daima. Imeni juu ya mkombozi, kwa damu aniweka na fidiwa msalaba, deni zangu zafutwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Baba yetu uliye wa upendo, Baba yetu uliye wa huruma, Mungu wewe uliye muumba wa mbingu hata nchi, lakini Mungu wewe uliye muumba wa siku ambazo siku umetupa kuwa nyingi, lakini umetupa kuzihesabu. Lakini miongoni mwa siku hizo ziko siku ambazo wanadamu tumezitenga katika majuma, lakini katika miezi, katika miaka. Tazama, na ni siku nyingine mpya ambayo umeifanya kwa upendeleo wako wa ajabu. Tumefika mwisho kabisa wa mwaka wa 2020, lakini mwisho kabisa wa mwezi wa 12. Na tazama, umetupa kibali kipya machoni pako. Jioni ya leo umetuita, tumekuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukusifu, kukuabudu na kukushukuru. Lakini zaidi ya yote tunakuletea sadaka za shukurani, zikiwa ni sadaka za kukushukuru kwa vile ambavyo uliweza kutulinda kwa mwaka huu mzima. Baba yetu Mungu wetu uliye mkuu, tazama, kwa kuwa Mungu wewe ni wa upendo, hata ulipomtuma Yesu Kristo akaja hapa ulimwenguni, tazama bado kupitia Kristo huyo uliweka injili ndani yake, lakini kupitia yeye injili akaiacha mikononi mwa mitume. Tazama, injili hiyo imeendelea kuenezwa ulimwenguni kote, na kusudi la kuendelea nayo ni ili mataifa yapate kupata ukombozi ulio mwingi, kwa maana ya kwamba ukombozi huo uliuweka ndani ya injili ambayo kila tunapokuja ndani ya nyumba yako, basi ambapo tumekuwa tukiisikia, tazama imekuwa ikituponya mioyo yetu, lakini imekuwa ikituganga mioyo yetu, lakini ziko jeraha katika mioyo yetu ambazo Baba tumepita nazo, lakini kupitia injili ambayo imebeba maneno ya faraja, hakika Baba tunaliona tumaini, lakini tunajiandaa na wakati ule ambapo Kristo atarudi na kulichukua kanisa lake. Baba yetu Mungu uliye mkuu na mtakatifu, mshauri wa ajabu, tazama tunaitumia siku ya leo kwa ajili ya kukushukuru kwa ile pumzi ya uhai ambayo umetupa bure, lakini tazama umetulinda na kutupa afya. Kwa maana Baba, wako wanaotamani kuwa kama sisi, Wako wanaotamani uzima huu, lakini wako wanaotamani wakati huu, lakini kwa namna ya kipekee na ajabu kabisa, tazama Baba wakuweza kuifikia. Hakika sisi umetupendelea, hakika sisi umetuona kuwa wenye thamani, lakini hakika sisi umetuona kuwa wenye kufaa machoni pako. Tazama umetufikisha katika wakati huu, lakini sisi tunaotambua mamlaka yako, sisi tunaotambua uweza wako, tazama Baba, tumekuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukushukuru. Tunakushukuru kwa vile ambavyo uliweza kutulinda tangu ambavyo tulikuwa tukiuanza mwaka huu, lakini tazama sasa tunafika ukingoni kabisa mwa mwaka huu 2020 na tumekuja hapa kwa ajili ya ibada hii maalum. Basi Baba, tunasema asante kwa maana haya yote yamefanyika kwa sababu wewe Baba umeamua na kuendelea kutoa kibali mbele yetu, lakini machoni pako na mbele za uso wako Baba, tumekuwa tukija kwa ajili ya kukushukuru, kwa maana ya kwamba tunatambua haya yote yanafanyika ikiwa ni kwa ajili ya upendo wako. Tazama jioni ya leo wana wako tumetokea sehemu na sehemu, mahali na mahali, wengine tumetoka majumbani, lakini wengine inawezekana tumetenga muda huu tukitokea makazini. Lakini Baba, yote katika yote, tazama tunakuja katika jambo lililo moja kuu la kuweza kukufanyia ibada, lakini zaidi pia tunakuja kukusikia, kwa maana ya kwamba wewe umetuita na tumeitambua nafasi hii. Basi Baba, tunapokwenda katika ibada hii, tunakuomba uweze kusema na wana wako wazi wazi, uweze kusema na wana wako vile wewe upendavyo. Lakini Baba, tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya kazi hii ambayo ni njema ya wokovu ambayo Kristo alikwisha kuianzisha. Tukiomba pia kwa ajili ya vyombo vyetu vya mibaraka, tukianza na mtume wetu mkuu, yuko mtume wetu wa wilaya, lakini mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako maaskofu ambao wanashirikiana na wao. Lakini pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya makasisi wa wilaya, tunaombea makasisi wa makusanyiko, wako makuhani pia, lakini mashemasi, lakini zaidi ya yote wapendwa kaka na dada ndani ya kanisa lako teule, ambao usiku na mchana tunaungana, tunahakikisha kazi hii inasonga mbele, na siku ya leo Baba bado tuko nao. Lakini tazama, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye shida mbalimbali, wako wagonjwa, wako yatima, wako vilema, lakini wako wakina mama wajawazito, wako baba wengine mbalimbali wenye uhitaji wa kila namna. Basi jioni ya leo tunaendelea kutaja jina lako tukijua kwamba ni jina lenye mamlaka, lakini Mungu wewe unayo nguvu, lakini Mungu wewe unao uponyaji. Basi uweze kunyosha mkono wako kwa kila mmoja, umguse yule aliyepondeka moyo umgange, lakini yule anayeugulia magonjwa ya kimwili Baba uponye, ili basi ushuhuda ulio mwingi uendelee kubaki katika jina la Kristo, maana katika hilo ndilo tulokolalo kwalo. Tazama jioni ya leo basi tunakwenda kuianza ibada hii itakayokuwa imejaa mafundisho. Basi tunakuomba utupe ufunuo, lakini Roho yule atokayo kwako aweze kutawala kwenye nyumba yako, lakini aweze kuitawala madhabahu yako, lakini uweze kutufungua masikio yetu ya kiroho na macho yetu ya kiroho, ili Roho Mtakatifu tuweze kusikia leo jioni ya leo anapenda kuliambia nini kanisa. Lakini haya yote Baba tunayaomba tukijua fika wako wapendwa wenzetu ambao wapo njiani wanakuja, hatujajumuika nao, lakini wako wengine ambao Baba wataungana na ibada nyingine ambazo zitafanyika maeneo mengine. Tunakuomba uweze kuongoza vyema wale wanaokuja hapa, basi kupendeze waweze kufika hapa kwa wakati ambapo tunakwenda kuanza hata mafundisho, ili ikikupendeza basi ile neno ambalo utaliweka katikati yetu likawe msaada kwetu sote kwa pamoja, na tupate kujifunza kwa pamoja. Yale yote tunaendelea kuyaomba ambayo unaona yanatufaa, lakini unayoona yanatustahili, na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii takatifu, ibada ya jioni ya leo, lakini waletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu mkuu, ambapo salamu hizi ziendelee kutukumbusha umoja wetu, mshikamano, lakini na upendo ule ambao ulikwisha kuanzisha na Kristo miongoni mwetu. Basi tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Timotheo, ni sura ile ya pili, Timotheo wa pili, lakini sura ni ile ya 4 na mstari ni mmoja tu wa 7. Nitaweza kusoma kama ambavyo imeandikwa. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani imenilinda. Kusanyiko tukae. Tutafungua vitabu vyetu vya nyimbo, tutaimba wimbo wa 24, tutaimba fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo tutakuwa tayari kwa ajili ya kusikiliza mafundisho.
Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kwa mara nyingine niungane nanyi nyote kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupa siku inayoonekana kuwa njema machoni petu, siku ya leo ambapo ni siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi, ni siku iliyo ya kawaida tu katika wiki, lakini ni siku ambayo tunaweza tukasema ni siku ya katikati tu. Tungelikuwa ni katika majuma ya kawaida ama zile ibada za kawaida, basi tungesema ni mojawapo ya ibada za katikati. Lakini angalia, leo ni siku ambayo ni siku ya mwisho kabisa katika mwaka wa 2020, lakini katika mwezi wa 12 ni siku ambayo ni ya mwisho kabisa katika mwezi huu wa 12 kwa mwaka wa 2020. Tunaweza kusema ni siku ambayo inaukamilisha mwezi, lakini ni siku ambayo inaukamilisha mwaka. Lakini kupitia siku hii, angalia, Mungu wetu bado anatupenda na anatupa nafasi nyingine ya kuja ndani ya nyumba yake kuweza kusikiliza habari zake, japo inawezekana tumevunjwa mioyo, tumevunjika mioyo, tumepitia mambo yaliyo mengi yanayoonekana kuwa magumu katika maisha yetu kwa mwaka labda huu 2020 au kwa mwezi huu wa 12 ama wiki hii ambayo ni wiki ya mwisho kwa mwaka huu 2020. Lakini bado Mungu wetu ametupenda na tunapokuja ndani ya nyumba yake, angalia, bado anatuandalia neno ambalo linakwenda kuwa faraja kwetu, lakini likiwa ni neno ambalo ni la kutupa tumaini. Lakini kupitia siku ya leo ni siku ambayo niendelee kutumia maneno ya kwamba watu walio wengi mwaka wa 2020 nilikwisha kuzungumza katika ibada kadhaa zilizopita. Walianza wakiwa na matarajio mengi na wengi wao walikuwa na mategemeo ya kufika katika siku kama hii ama siku hii ya leo kufikia kabisa wangefunga mwaka, na waliweka malengo, waliweka mipango, lakini waliweka mikakati. Lakini yote katika yote ilikuwa ni katika kuwaza kama hali ile ya kibinadamu. Na inawezekana kati ya watu hao wako ambao katika mipango hiyo bado walimtanguliza Mungu, walimuomba sana Mungu, lakini wako walio wengine bado waliweka mipango yao pasipo hata kumshirikisha Mungu, lakini wakaamini labda kwa uweza wao wangeweza kufaulu na kufika mwishoni mwa mwaka. Lakini kwa kipekee kabisa wako ambao hawakubahatika kuifikia siku ya leo. Naweza nikatumia maneno ya kwamba wako ambao mwaka huu tumewapoteza watu, inawezekana ni wapendwa wetu, ni marafiki zetu, ni majirani zetu, ni ndugu na jamaa tulikuwa tukiwafahamu, lakini tulikuwa nao mwezi wa kwanza kabisa, lakini hadi hivi sasa tunavyozungumza hatuko nao. Lakini wako wengine ambao walikuwa ni wazima, waliweka mipango kwamba Mungu walimuomba kwamba aendelee kuwapa uzima wafike mwisho wa mwaka ili waweze kuhitimisha ama kukamilisha ile mipango ambayo walikuwa wameiweka. Lakini imekuwa ni tofauti. Wengine tumeshuhudia wamepata ulemavu, wengine ulemavu wa kudumu, lakini wengine tunavyozungumza hivi wako vitandani, wamelala kabisa, ni wagonjwa. Kwa hiyo sisi ni akina nani hata tusimshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ametupa? Hakika yeye ametenda mambo ambayo ni makubwa mno, na huwa napenda kutumia maneno ya kwamba ni mambo ambayo ni makubwa na wakati mwingine yamezipita fahamu zetu. Yamepita kwa namna ile ambavyo sisi tumekuwa tukifikiria. Mungu ameenda akatenda mbali zaidi ya vile ambavyo sisi tumekuwa tukiwaza na kufikiria. Kwa hiyo mimi na wewe tunayo kila sababu ya kuitumia siku ya leo kuendelea kumshukuru Mungu wetu. Lakini nikirejea katika neno ambalo linatuongoza katika ibada ya leo, nimesoma neno ambalo linatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili, lakini sura ni ile ya 4, na huu ukiwa ni mmojawapo ya sura ya waraka wa Mtume Paulo anapomwandikia Mtume Timotheo. Na Mtume Paulo anapoandika waraka huu kwa Timotheo, sio kwamba anamwandikia akiwa ajui kwamba naye alikuwa anaijua Injili. Kwa sababu ukienda katika vitabu vingine, viko vitabu ambavyo vimeandikwa Mtume Paulo anashirikiana na Timotheo kuviandika. Lakini anapoandika kwa mfano kitabu kile cha Wafilipi, Mtume Paulo anashirikiana na Timotheo wanaandikia Wafilipi. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa akimwandikia mtume mwenzake Timotheo. Lakini ni renge ama ni baki pale pale katika sura ile ya 4 na mstari mmoja tu Wa 7 ambao tumeupata. Anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anamwonyesha nguvu ya kazi ambayo alikuwa akifanya, ama nguvu ya kazi ambayo alifanya kwa wakati wote ambapo alikuwa akihubiri Injili. Mtume Paulo aliweza kuzunguka huku na huko akifanya kazi ya Mungu kwa uweledi ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Na wakati mwingine tunaweza tukatumia maneno ya kwamba alitumia maarifa ambayo kwa upande mmoja yalikuwa ni maarifa yanaonekana ni ya kwake, lakini kwa upande mwingine ni maarifa hata yeye ambayo aliweza kuona ya kwamba yalikuwa ni maarifa makubwa na ya ajabu mno. Injili yake alipokuwa akihubiri na kuziandika nyaraka hizi huko na huko, Mtume Paulo inaonekana wazi wazi ya kwamba naye alitambua ya kwamba kazi ambayo ameifanya sasa ni kubwa. Alifikia hatua, ndiko anapomwandikia Timotheo katika waraka huu, sura hii ya 4, anaonyesha ni kwa namna gani kazi ambayo alikuwa nayo, na inawezekana kwa namna moja au nyingine ni kazi ambayo alikuwa amekabidhiwa, alikuwa amewekewa wakfu kwayo, alikuwa amepewa majukumu, lakini sasa kwa kuwa alikuwa anajiona tayari amefikia wakati ambao sasa ilikuwa inatakiwa apumzike, basi anamwambia Timotheo ya kwamba amevipiga vita vilivyo vizuri. Na wakati huu Mtume Paulo anapomwandikia hivi, ulikuwa ni wakati, ukianzia mstari wa 6 anasema, kwa maana mimi sasa naaminiwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Tunaweza tukasema ya kwamba Mtume Timotheo labda Mungu alitaka kuzungumza naye kupitia Roho. Labda Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, alikuwa akitaka kumuonyesha ni wakati sasa ulikuwa ameikamilisha kazi ile ambayo alikuwa tayari imewekwa mikononi mwake. Na katika kuikamilisha ile kazi alijitambua ya kwamba sasa anakwenda kufa katika hali ya kimwili. Kama binadamu aliweza kujitambua. Na tunapotafakari maneno haya, inawezekana tukasema ya kwamba Mtume Paulo sasa ulikuwa umefikia ni wakati ambao labda kama tungekuwa tuseme ya kwamba hatujasoma habari za Paulo kwa namna gani aliweza kufariki ama aliweza kufa, tungebaki kusoma huu mstari tusijue labda Paulo alikuwa kuwaje au Biblia haijawahi kueleza. Tungesema ya kwamba Paulo alikuwa amefikia katika umri wa uzee sana. Lakini kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema bado Paulo alitambua ya kwamba kazi aliyokuwa amepewa ameikamilisha. Angalia, anasema ya kwamba iko vita ambayo ilikuwa ni nzuri, alipigana nayo. Katika maisha ambayo tumekuwa nayo kwa mwaka 2020, katika imani yetu inawezekana tumepigana na vita iliyokuwa kubwa mno. Tulipigana na vita ambazo iliwezekana ama ilionekana zilikuwa zimepita ufahamu wetu. Inawezekana nimekuwa katika mwezi wa 12 nikijaribu kufundisha juu ya nyakati mbalimbali ambazo mwanadamu anazipitia. Na kama wale ambao tulikuwa pamoja kwenye ibada ya juzi Jumapili, ambapo ilikuwa ni ibada ya mwisho kabisa, mnakumbuka niliweza kugusia juu ya wenzetu ambao tuliweza kutoa pole, lakini tukakumbuka kwa namna ile ambavyo walikuwa wamepoteza mali zao, wakawa wamekumbwa na janga la moto. Tuliweza kufundisha juu ya nyakati ambazo walikuwa wanazipitia na tukatoa pole. Inawezekana wengine wakawepo ni waumini wetu, lakini au wengine ni jamaa zetu, marafiki wetu ambao tunao katika mazingira ambayo tulikuwa ama yametuzunguka mazingira hayo. Lakini wakati mwingine inawezekana walikuwa ni marafiki zetu ambao walikuwa na biashara hizo. Tukatoa pole, lakini tukatoa na maneno ya kuwafariji, lakini tukaambatanisha mwishoni bado na maombi, tukawa tunawaombea, kwa sababu ziko nyakati ambazo zilikuwa zinaonekana kuwa ngumu sana kwao ambazo walikuwa wakizipitia. Ile ni vita ambayo inawezekana ilikuwa ni vita ambayo basi ukikuta mtu ambaye imani yake inawezekana inalegalega, basi ni vita ambayo inawezekana ingemwangusha. Na kama tunavyojua Mtume Paulo anapotoa taswira ya vita, anapotoa taswira ya kupigana vita, tunajua tunapozungumza vita inawezekana tunachukulia ni kawaida. Vita tunaporudi katika taswira ya kidunia kawaida, tumewahi kushuhudia na kusikia vita katika nchi ambazo ni jirani kupitia vyombo vya habari, au wengine tulikuwepo kwa miaka ile ya 94 wakati kuna vita ya mauaji ya kimbali hapa Rwanda ni jirani na hapa, tuliweza kusikia. Wengine inawezekana katika umri wetu uliruhusu, tuliweza kuona. Lakini tunakumbuka ama tunajua katika tunapozungumza juu ya habari ya vita ni kitu ambacho kinakuwa ni kikubwa mno. Kupigana vita kunahitaji mtu aweze kujiandaa kisawasawa.
Wakati mwingine awe na silaha za kuihimili ile vita, lakini wakati mwingine silaha zake kama basi zitakuwa ni za kawaida, inawezekana atakuwa anakwenda kukumbana. Unajua vita, tunapozungumza vita lazima iweze kuzikutanisha pande mbili, ama tuweze kusema ya kwamba vita itawakutanisha watu wawili, sehemu mbili zinapingana, na katika kupingana katika lile jambo lazima kutokee mmojawapo ambaye ni mshindi. Na katika vita hiyo ambayo inawezekana tulikuwa nayo, au nifananishe vita hao ambao walipoteza mali zao juzi kati, ambao ni mfano ambao tumetembea nao katika kipindi hiki cha kukamilisha mwaka. Utaangalia vita ile inawezekana ingelienda mbali sana na kuwazidia kiimani. Wako watu vita ile imewaangusha, imewashinda. Bado mpaka leo hii tunavyozungumza, bado kama hawajapata watu wa kuwafariji, watu wa kuwatia moyo. Na hii ilikuwa ni desturi. Unajua hapa mjini kidogo kulikuwa na matukio kadhaa kwa miaka kama mitatu yamekuwa ni ya kujirudia. Na naweza nikasema ni sehemu ya vita ambazo wale wanaopata zile hasara, kwa sababu hasara zile zinapokuja sio kwamba zinatupata wote. Sisi tutabaki kusikitika, lakini wako watu ambao hasa ni walengwa wanapata zile hasara. Ni mambo ambayo tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kutunusuru kwayo. Lakini angalia katika vita zile wako watu ambao kiimani mara nyingi sana huwa wanaanguka, huwa wanapotea kabisa, hawarudi. Tunaweza kutumia maneno ya Kiswahili au maneno lugha za mtaani kwamba inawezekana imani yao inatoka kwenye reli. Walikuwa kwenye reli lakini sasa wanatenguka, wanapoteza mwelekeo. Wengine unaweza ukasikia mtu mwingine mpaka wanasema kwamba fulani amekuwa kichaa kwa sababu ya lile ambalo lilimkuta. Angalia, iko vita ambayo walikuwa wakipigana nayo. Lakini angalia, sisi tunatakiwa kujua ya kwamba vita ambayo sisi tunatakiwa kupigana nayo sio vita ya kimwili. Na ndiyo maana katika maandiko yanasema ya kwamba vita sisi tunayopigana nayo sio juu ya habari ya mwili, bali ni juu ya roho. Tunapigana kuzikomboa roho zetu, kwa sababu katika roho hizo ndiko yaliko maandalio ya kila kitu. Kama roho zetu zitakuwa ziko tayari, ziko na utiari wa kukabiliana na vita ambazo tunakumbana nazo katika maisha ya kidunia, huko ushindi na ukombozi ulio mwingi. Ndiyo maana hata Kristo katika kupitia hali ile ya mateso, kama tunavyojua, tumesikia habari sana za Kristo, tumejifunza sana juu ya habari za Kristo. Lakini angalia, iko vita ambayo ilikuwa ni kubwa mno ya kusurubiwa kwake mpaka kuuliwa. Ule msalaba ambao aliubeba ulionekana kuwa mkubwa sana, ilionekana kuwa vita kubwa sana ambayo yeye alikuwa nayo. Lakini Kristo aliweza kuishinda vita ile kwa sababu tayari alikuwepo Mungu aliye hai ambaye alikuwa akimpigania. Na kupitia Kristo basi vita zetu sisi wa Kristo tayari tumekwisha kuziona ni vita ambazo ni nyepesi sana. Mtume Paulo anapozungumza juu ya habari ya vita ambayo alipigana, yeye anasema ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri. Anaangalia kwa nini anasema ya kwamba ni vita iliyo nzuri, vita ya kuihubiria Injili. Angalia Paulo yeye kazi aliyoifanya alifananisha na vita, kufikisha Injili, kuziandika nyaraka kwa watu ambao walikuwa wanamjua Kristo lakini wamemsahau. Tunajua na tulijifunza siku kadhaa kama Mtume Paulo alikuwa akighadhibika sana, alikuwa akienda mbele zaidi na kuandika maneno ambayo wakati mwingine kwa wale ambao alikuwa akiwaandikia inawezekana alikuwa ni maneno ambayo labda wakati mwingine ni ya kukera kwa wakati huo. Ilikuwa ni sehemu ya vita ya kupigana, kwa maana ya kwamba alikuwa akiitetea Injili ya Kristo. Lakini vita hiyo anaisema kwamba ni vita ambayo ilikuwa ni nzuri. Yeye anaisemea kwa upande wake, inawezekana vita hiyo ilikuwa ni nzuri, lakini kwa wale ambao walikuwa wanapigana nao inawezekana kwao ilikuwa ni vita ambayo ni mbaya sana. Katika mwaka 2020 tunaweza tukatumia maneno haya, tumepigana vita ambayo ni nzuri, hata kama tumepitia changamoto za namna gani, lakini bado tumepigana vita ambazo ama vita ambayo ni nzuri. Kwa maana ya kwamba leo hii ni tarehe 31, lakini bado tunao uzima, ambacho ni kitu kikubwa na cha thamani sana. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 12, lakini bado tumeendelea kupigana na kuilinda imani yetu. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 12, lakini bado tumeendelea kubaki waaminifu kwa Kristo. Hii ni vita ambayo ni kubwa sana. Inawezekana juzi nilisema ya kwamba inawezekana mwaka wa 2020 tumefiwa, tumepoteza wapendwa, tumepoteza mali, tumepoteza marafiki. Inawezekana kuna watu ambao tuliwategemea lakini walitusaliti kwa namna ambayo sisi wengine hatukuona ya kwamba inafaa kusalitiwa kwa namna ile. Lakini kwa mwaka 2020 inawezekana Tulikuwa na kuuguzwa. Katika kuuguza kule tulipoteza sehemu ya fedha. Katika kuugua kwetu inawezekana tulitumia gharama kubwa, tukajiona ya kwamba inawezekana gharama zile labda tungeziweka kwenye mambo mengine, lakini tukaziweka kwenye mambo ambayo sisi mpaka leo hii tunapoyawaza tunaona ya kwamba isingelikuwa hivyo. Lakini bado tuliendelea kusimama na Kristo, tuliendelea kumtumikia, tuliendelea kuja ndani ya nyumba ya Mungu, tuliendelea kuzileta sadaka. Mwaka 2020 inawezekana ndani ya kanisa tulikuwa na mambo mengi ambayo kama mwamini hayakupendeza. Inawezekana, unajua, ndani ya kanisa yako mambo yanayofanyika. Wakati mwingine inawezekana anayeyaongoza yafanyike, inawezekana kwake akaona kwamba ni sawasawa. Lakini kwa wakati mwingine wako watu wengine ambao wanaweza kukereka, wakaona kwamba mambo haya yalikuwa wakati huo hayafai kufanyika. Lakini wakati mwingine tunasema ya kwamba ulikuwa ni uamuzi mgumu ambao ulikuwa lazima ufanyike ili kuacha alama. Lakini wako watu ambao hatukupendezwa nao huo uamuzi, inawezekana ndani ya kanisa. Lakini angalia, hii ilikuwa ni vita. Vita hiyo inawezekana kiimani, inawezekana kwa namna moja au nyingine tulitetereka. Lakini angalia, bado leo hii tarehe 31 mwezi wa 12 tumeendelea kusimama na tumekuja ndani ya nyumba ya Mungu kuendelea kumshukuru. Kwa maana ya kwamba yeye bado ni mwaminifu, tumetambua ukuu wake na bado tunahitaji msaada wake katika mwaka mpya tunaoendelea wa 2021. Tunapozungumza hivi yamebaki masaa machache tu. Saa 6 usiku wa leo, kwa wale ambao watakuwa wanafuatilia ama wale ambao watakuwa bado wapo macho, na watu wako wengine wengi, utasikia kuna mikesha, kuna nini, kuna mambo mbalimbali ya kwamba watakesha wakisubiria kupokea mwaka mpya, wanakwenda katika siku nyingine, lakini ni kalenda ambazo ni za kibinadamu. Lakini kupitia kalenda hizo bado tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu tumeziweka, na katika zenyewe bado tumezitenga siku ambazo kupitia zenyewe hizo tunazitumia kwa ajili ya kuendelea kumsifu na kumtukuza Mungu. Kwa masaa machache ambayo yamebakia, tunaamini, tuna uhakika sisi ambao tunasikia habari hizi, mwaka wa 2021 tutauendea. Lakini tunapouendea bado leo hii tunaendelea kutafakari na kujua ni nini tunatakiwa bado kufanya, kwa sababu bado yamesalia masaa kadhaa. Bado inatakiwa tujue ya kwamba kuelekea katika masaa hayo ambayo tumesaliwa nayo, lazima tuwe watu wa kurudisha shukrani kwa Mungu, kwa maana ya kwamba yako mambo ambayo ni makubwa sana. Lazima tuwe watu wa kusamehe. Inawezekana kwa mwaka 2020 nimetangulia kusema, inawezekana tulikwazana, tulikwazwa, tuliwakwaza wengine, lakini lazima tuwe watu wa kusamehe, kwa maana kusamehe, mtu anayesamehe ni mtu mwenye asili ya Kristo. Kristo alipoianzisha sala ya toba, alianzisha kwa wale walio asili yake, ili waweze kuwa watu wa kuomba msamaha na kusamehewa wakati pale wanapohitaji toba kwa Mungu mwenyewe. Lakini vile vile lazima tuwe watu wa kurudisha shukurani na kuwakumbuka wale ambao tunaona bado wana uhitaji. Uhitaji tunaozungumza hapa ni upi? Wako watu ambao injili ya Kristo haikufika kwao kwa mwaka wa 2020. Wako watu ambao walikuwa wanahitaji. Inawezekana hatukutumia nafasi vizuri ambazo tulikuwa nazo kwa ajili ya kufikisha uinjilisti huo kwao. Lakini leo hii tunapopata ujumbe huu, lazima tujue bado tunayo kazi kubwa kwa mwaka wa 2021. Ni sehemu ya vita tulio nayo. Inawezekana tumepigana vita, lakini vita hatujaikamilisha. Bado tumeweka kiporo, bado tumeweka viporo. Viporo hivyo tunatakiwa kutembea navyo kwa mwaka 2021, lazima tuweze kuvikamilisha. Na vita hii ambayo Mtume Paulo yeye anajisemea kwamba vita anayoipiga ni nzuri na mwendo anaumaliza na imani inamlinda, lazima tunapojaribu kuvirudisha katika taswira ya maisha yetu, lazima tujifananishe na Paulo. Japo yeye hatuwezi tukajiweka katika nafasi yake, lakini lazima tuweze kujiweka kwake, kwa sababu vita hiyo ili tuweze kuishinda lazima tuweze kuwa watu wenye imani. Na kama tunavyojua Mtume Paulo pia anapoandikia no, sio Mtume Paulo, kitabu cha waraka ule kwa Waebrania, kitabu ambacho kimeandikwa na mtu ambaye bado hakujulikana, lakini kinaonekana kiliandikwa wakati wa mwishoni mwishoni wa karne ya kwanza. Kitabu kile kinaonyesha katika sura ile ya 11 kwamba imani bado ni kuwa na hakika na mambo yasiyoonekana, lakini ni bayana ya mambo yanayotarajiwa. Kwa maana ya kwamba ili vita zetu tuendelee kuzipigana, vita hizo lazima tuweze kuzishinda, lazima imani zetu ziendelee kuwa timilifu. Kwa maana ya kwamba ili ziweze kuwa timilifu, bado tunatakiwa kuzilinda imani hizo.
Kwa maana kupitia hizo Kristo bado anahitaji kutengeneza nasi katika mwaka 2021. Kristo bado anahitaji kuwa nasi. Kristo bado anahitaji kutusamehe, lakini Kristo bado anayo injili ile aliyoiacha mikononi mwa mitume, bado itaendelea kuwepo katika mwaka wa 2021. Kwa hiyo kuendea huo mwaka unakuhitaji wewe kuwa na utiari, lakini unakuhitaji wewe ili kama unajua watu wengi huwa wanatarajia, huwa wanakuwa na mipango. Nimetangulia kusema katika utangulizi, katika mwaka 2021 kuna watu ambao tayari wamekwisha kuweka mipango kwamba inawezekana lazima nifanikishe jambo hili. Inawezekana niende hatua nyingine katika jambo ambalo tayari nilikwisha kulianza katika mwaka 2020. Na watu wengine nimesikia wakisema ya kwamba mwaka 2021 kwa kuwa ni moja, basi ni mwaka wa kuanza. Inawezekana mwaka 2020 wao wanasema ya kwamba ulikuwa ni mwaka ambao ni 2020 mwisho unamalizika na sifuri. Ulikuwa ni mwaka ambao inawezekana wengine walipoteza, wengine walijaribu kuanza ikashindikana kwa sababu mwisho una sifuri. Na wengine nimesikia wakisema ya kwamba kwa kuwa basi ule una moja, basi mwaka huo tunakwenda kuanza kwa sababu ni mwaka ambao una moja mwishoni kule. Basi inawezekana hata sisi tunawaza hivyo kama wao wanavyowaza katika kuwaza huko. Huwa mara nyingi sana napenda nitumie maneno ya kwamba ni katika hali ya kidunia. Lakini kama na wewe unawaza hivyo bado hatukatai, ni sawa sawa. Katika hali ya kidunia tunao tukawaza katika hali ya kidunia kwa sababu tunaishi huko. Lakini ili sasa tuweze kuanza kama hiyo tunaitangulia sisi tunasema kwamba tunaenda kuanza na moja ama kupiga hatua katika hali ambayo tayari tulikuwepo nayo, yawe ni ya kiimani, kuendelea kuzilinda imani zetu ili zikue, basi bado tunamhitaji Kristo katika maisha yetu. Pasipo yeye hatutaweza kusonga, pasipo yeye hatutaweza kufikia ukamilifu, lakini pasipo kujitoa kwa yeye, kama yeye ambavyo aliweza kujitoa kwa kanisa, kwa sababu Kristo alipenda kanisa, sisi nasi bado tunahitaji kujitoa kwake, kwa maana ya kwamba kujitoa kwake bado uko msaada ulio mwingi ambao tunaupata kama sisi wanawake. Na tunajua ya kwamba kupitia hayo ama kupitia tafakari hii inayotafakarisha maisha ya Mtume Paulo juu ya kuvipiga vita vilivyo vizuri, lazima tujue ya kwamba tumepata ushindi ulio mwingi kuifikia siku ya leo ya mwisho wa mwaka. Ninapozungumza hivi, wako watu ambao wanaweza kuchukulia ni kawaida, lakini nataka nirudie tena maneno yangu ya utangulizi. Wako watu wengi waliohitaji kushinda, kuwepo mpaka siku ya leo, kufanya yale ambayo inawezekana sisi tuliyafanya, lakini kutamani kufanya ambayo yale inawezekana tulishindwa kuyafanya, na wao walitamani kuyafanya, inawezekana na wenyewe walishindwa ama walifaulu, lakini bado uko ushindi ulio mwingi katika Kristo. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Basi tunajiandaa sasa na sala ya toba, na kama tunavyojua leo nayo ilikuwa ni ibada ambayo bado ni ibada takatifu kwa namna ile ambavyo tulikuwa tumeiandaa. Basi tutakwenda katika vitabu vyetu vya nyimbo na tutaimba wimbo ulioandaliwa, wimbo wa 53 fungu la kwanza, ndiyo dhamana. Ndiyo dhamana Yesu wangu, unipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezaliwa kwa roho yake. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kwa pamoja kusanyiko tusimame na tuombe sala ya toba kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa, amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Baba wa huruma, Mungu wetu wa upendo, tazama, unajua fika kila tunapokuja ndani ya nyumba yako ni wewe tu unakuwa umetuita, lakini tunajua ya kuwa ni wewe tu unakuwa umekiweka kibali machoni petu. Lakini zaidi pia tunapokuja ndani ya nyumba yako, unajua pia pamoja na kutuita na kutupa kibali, bado tunakuwa tunayo shauku, tunayo hamu, tunayo nia ya kuisikia sauti yako, kulisikia neno lako. Lakini zaidi pia tunakuwa tunayo nia, tunayo hamu, lakini tunayo kila sababu ya kusali sala ya toba, na kupitia kwayo, tazama Baba, umeweza kutusamehe. Lakini sasa tunajiona tu huru, tunayo kila haki ya kuweza kusogea mbele ya meza yako, madhabahu yako ya neema, kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu ambao bado hatuijui siku wala saa ya kurudi kwa Kristo. Lakini kupitia kwa ushirika huo bado tunaendelea kujiandaa, lakini bado tunaendelea kumkumbuka Kristo, kwa maana ya kwamba yeye aliuanzisha kama ishara ya ukumbusho. Lakini zaidi pia alipokwisha kuanzisha ushirika huo, akasema ya kwamba wale wote watakaoula lakini na kunywa damu yake tayari wanao uzima wa milele. Tunajiandaa Baba kuwa nao huo uzima wa milele, na siku ile ya mwisho aweze kutufufua. Unajua fika kila ibada takatifu huwa tunayo mengi ya kuomba, na hususan ikiwa ni ibada ya mwisho ya mwaka wa 2020. Unajua fika tunaweza tukataja mambo yaliyo mengi, lakini Baba, kwa uchache wa haya tunakuomba uendelee kutulinda, utupiganie, utupe yale mengine yote unaona yanayotufaa, lakini zaidi pia yanayokupendeza. Na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa. Wakati tukishiriki basi tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Njoni karamuni. Njoni karamuni. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Utapewa wote awaita, wengi wamepata, nanyi Tumefika mwisho wa ibada, tusimame na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa utatu, Mungu wa huruma. Unajua fika kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Tazama ndivyo ilivyo kwa mwaka wa 2020 ulivyokuwa na mwanzo na sasa umefikia mwisho. Tazama na sisi tulikuwa na wakati uliokuwa mzuri, tumekuja ndani ya nyumba yako. Tumeweza kuisikia sauti yako, tumeweza kulisikia neno lako, neno ambalo lilikuwa likitukumbusha juu ya maisha ya Mtume Paulo ambaye alikuwa akijitambulisha kwamba alivipiga vita vilivyo vizuri, lakini vita hiyo aliweza kuikamilisha na imani aliyokuwa nayo aliweza kuilinda. Lakini Baba, tazama nasi katika mwaka 2020 inawezekana tulipitia vikwazo vya kila namna, inawezekana tulipitia majaribu ya kila namna, lakini inawezekana yote katika yote ilikuwa ni hila tu za mwovu shetani ili aweze kuikwamisha kazi yako isisonge mbele. Lakini zaidi ya yote Baba, tazama huko ushindi ulio wa kwetu, ambapo ushindi huo uliweza kutuangukia na kukamilisha ile vita ambayo tulikuwa tunayo kwa mwaka mzima. Tazama na sasa tunapofikia mwisho wa mwaka huu, tunajiandaa kuanza mwaka mpya ambapo ni masaa machache yamesalia, ambapo tutakwenda kusherekea. Lakini kupitia mwaka huo tunajiandaa pia kwa ajili ya ibada nyingine ambayo itafanyika kesho ndani ya kusanyiko lako la Kayanga. Wana wako watakusanyika kutoka sehemu na sehemu, kutoka majumbani, kutoka mahali na mahali. Lakini yote katika yote bado tutakuja kuendelea kukusifu, lakini bado tutakuja kuendelea kukusikia na kulisikia neno lako ambalo utakuwa umeliandaa kwa ajili yetu. Lakini zaidi ya yote sasa tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuomba ulinzi utokao kwako. Maana katika kipindi cha mwisho wa mwaka tumeshuhudia zinakuwekwa hatari nyingi, yanakuwekwa majaribu yaliyo mengi. Tunakuomba uendelee kutupigania, mkono wako utushike, tuweze kuvuka salama katika mwaka wa 2021. Ili basi Baba, sifa na utukufu viweze kukurudia wewe, kwa maana wewe ndiye unayestahili hayo. Lakini zaidi pia tunapojiandaa sasa kwa ajili ya kwenda majumbani, unajua fika tutapita njiani, ziko hatari nyingi. Tunakuomba utupiganie, utulinde, na wote ikikupendeza kwa pamoja, kesho asubuhi basi tukutanike ndani ya nyumba yako, tuendelee kukusifu, tukuimbie, tukushukuru, lakini mioyo yetu iwe na furaha iliyo kuu. Lakini zaidi pia tuzilete sadaka za shukrani, kwa maana Baba, haya yote wewe ndiye umetupa, na sisi Baba hatuna sababu ya kuyabakisha kwetu, bali tunayo kila sababu ya kuyaleta mbele zako kama shukrani, kama sifa, kwa maana Baba wewe ndiye unayestahili. Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, lakini tunapofika mwisho wa mwaka huu, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa mbalimbali ambao wapo ndani ya nyumba yako, lakini ambao hata hawakufika. Uendelee kuwashika mkono wako, uendelee kuwagusa, lakini Roho wako, malaika wako wasiochoka, basi waendelee kuwa juu yao, kwa maana Baba bado tunao uhitaji ulio mwingi. Hata tutakapokwenda mwaka 2021 bado tunahitaji kuendelea kuja ndani ya nyumba yako, bado tunatamani kuendelea kujitoa kwako, bado tunatamani kazi yako ya injili izidi kusonga mbele. Lakini haya yote Baba hayawezi kufanikiwa endapo Baba utatuacha. Tunaendelea kuomba uendelee kubaki nasi. Lakini pia kupitia ibada hii tunaendelea kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo Baba ni taifa letu teule ambalo wewe umetupa kwa haki yako. Lakini wako wale wote ambao wanatutawala, kuanzia rais, wale wote ambao wameteuliwa, wale wote ambao wamechaguliwa, lakini wale wote wenye mamlaka. Baba, tunakuomba uendelee kuwapa busara, uendelee kuwapa hekima, lakini uendelee kuwapa juhudi, maarifa na uvumilivu, ili basi Baba wanapotutawala wawe ni viongozi wa kutuonyesha njia, ili basi Baba tunapotawaliwa basi tuweze kuwa ni wenye kutawalika, kwa maana kwamba hizo mamlaka wewe ndiye umeziweka na zipo katika kanuni zetu za imani. Mtakatifu Mungu wetu Baba uliye mkuu, tunapofika mwisho wa ibada pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye shida mbalimbali. Wako wenye uhitaji, wagonjwa, yatima, vilema, kina mama wajawazito, lakini wako wenye mahitaji mbalimbali. Baba, tunapokuja ndani ya nyumba yako, unajua fika nao, inawezekana ilikuwa ni shauku yao, inawezekana ilikuwa ni nia yao na tamaa yao, lakini Baba hawakupata nafasi hii. Tunaendelea kuwaombea, uwalinde, uwasimamie, lakini zaidi pia katika mwaka 2021 uweze kuwapa imani iliyo thabiti wa kujua kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu uliye mpaji, lakini ambaye unatuongoza katika yale yote ambayo tunayapitia. Baba mtakatifu, Mungu uliye mkuu na mshauri wetu, unajua fika tunao mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini zaidi ya yote yanayokupendeza, na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo Pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asante, tukae tufunge ibada yetu na wimbo wa 15 fungu la kwanza tu, Mungu awe nanyi daima. Mungu awe nanyi daima, hata tuonane pili, awachunge kwa fadhili. Mungu awe nanyi daima, atatuona uko juu, atatuonane kwake kwema.